أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. صدق الله العلي العظيم. Katika kalima letu la tatu katika kumzungumzia ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambaye ni Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib, au kwa jina jingine Jaafar at-Tayyar, Jaafar ibn Abi Talib ambaye ni mtoto wa mzee Abu Talib. Abu Talib na baba yake Mtume Muhammad Sayyiduna Abdullah ibn Abdul Muttalib na Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Hawa ni watu tumbo moja. Abdullah akamzaa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Sayyiduna Abu Talib akamzaa Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib. Sasa mwezi huu tuliokuwa nao ambao ni mfungo 9 au Jumada al-Akhirah, ni mwezi ambao bwana huyu Jaafar bin Abi Talib alikufa kifo cha shahada, aliuawa katika kuitetea na kuilinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mambo ya kukumbukwa nayo Jaafar bin Abi Talib ni swala inayoitwa Salatu Jaafar at-Tayyar. Swala hii ameitaja Ash-Sheikh Abbas al-Qummi mwenye kitabu kinachoitwa Mafatihul Jinan kwenye mlango wa swala zinazoswaliwa Lailatul Jumu'ah, usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi, kesho yake ni Ijumaa. Sheikh Abbasul Qummi rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake cha Mafatihul Jinan ameitaja swala hiyo inayoitwa Salatu Jaafar at-Tayyar. Swala hii Salatu Jaafar at-Tayyar kwa ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa Inajulikana kwa jina la salatu tasbih, swala ya tasbihi. Lakini asli ya salatu tasbih ni swala ya Jaafar at-Tayyar. Sasa kabla ya kuiangalia swala yenyewe, napenda kuzungumza sababu ya upatikanaji wa swala hiyo, salatu Jaafar. Jaafar ibn Abi Talib yeye ni katika muhajirina wa mwanzo. Yani tukizungumza au tukizungumzia wale muhajirina wa mwanzo waliotoka Maka kwenda Madina, Sayyiduna Jaafar bin Abi Talib ni wa mwanzo mwanzo. Hijra yake ya kwanza kama nilivyosema, yeye alihama kwenda Habasha na akarudi Madina, akakutana na Mtume wakati wa fathi ya Khaybar. Wakati wa fathi ya Khaybar, pamoja na kwamba baadhi ya riwaya zinasema Jaafar alirudi na wenzake wakati wa vita vya Badri, lakini riwaya ambayo ameitaja Sheikh al-Kashi rahmatullahi ta'ala alayhi, Sheikh Abdul Wahhab al-Kashi kwenye kitabu chake At-Tariqu ila Mimbarul Husain ametaja kwamba ilikuwa ni vita vya Khaybar. Na tabaan vita vya Khaybar nyote mnatambua habari zake, lakini kwa haraka haraka nisichukue muda wenu. Vita vya Khaybar ni vita vya kuikomboa ngome nzito ya Mayahudi baada ya Mayahudi kufanya khiana, kuungana na waabudu masanamu kuumaliza Uislamu. Mtume hapo aliamua kuwapiga Mayahudi. Sasa akawafukuza kwenye ngome zote akawashinda, lakini wakajikusanya katika ngome nzito mno ya Khaybar. Katika ngome ile waliojikusanya, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawatuma baadhi ya masahaba wake kwenda kuifungua ngome ya Khaybar. Katika masahaba waliotumwa, wa kwanza alikuwa khalifa wa kwanza Abu Bakar. Lakini Abu Bakar alipokwenda kuifungua ngome ya Khaybar akashindwa, akarudi akashindwa. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamkabidhi bendera khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab kwenda kuifungua ngome ya Khaybar. Khalifa wa pili alipokwenda kuifungua ngome ya Khaybar akashindwa, naye akarudi vile vile ameshindwa. Masahaba wakawa kila mmoja anatarajia sasa nani atakabidhiwa bendera kwenda kuifungua ngome ya Khaybar, hususan Sayyiduna Muhammad aliposema maneno yake ambayo historia haitoyasahau, aliposema la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu, mansubun ala ta'dhim laysa maf'ulun bihi, yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, ma'tuf kararan Ghaira farrarin yaftahu Allahu ala yadai. Salawatu hii hailingani na watu wanaompenda Ali. Hichi kisa nilichokisema kwa watu wanaompenda Ali, miili inasisimka kama sisi. Kwa hiyo salawatu hii hainasibiani na sifa niliyoitaja ya Ali. Kesho nitamtuma mtu, nitampa bendera mtu ambaye kwanza anampenda Mungu na mtume, lakini na Mungu na mtume wanampenda. Alafu mtu huyu ni kararan ghaira fararin, akipiga anasonga mbele, hakimbii, harudi nyuma, ni kararan. Akipiga anakuja, akipiga anasonga mbele, harudi nyuma, na ataendelea hivyo mpaka ashinde katika ardhi ya Khaybar. Maneno haya alipoyasema masahaba, kila mmoja badaa yastashrifu, kila mmoja akawa anatamani nani atampa, nani atapewa hiyo bendera. Ilipofika asubuhi, masahaba wa Mtume Muhammad wamejipanga mistari mstari, kama vile unavyoona wanajeshi, kila mmoja ananyanyua vidole namna hii, labda huenda Mtume akamuona akamkabidhi bendera. Mtume akapiga macho mwanzo mpaka mwisho, akaona kuna mtu mmoja hamuoni, akauliza, Ali yuko wapi? Akaambiwa, innahu armadul ainain, Ali amepata presha ya macho, haoni vizuri. Akasema muiteni. Ali akaitwa. Alipoitwa Sayyiduna Ali, Mtume akatabana, akapuliza kwenye macho yake, macho pale pale yakarudi kuona. Mtume akachukua bendera yake akamkabidhi Sayyidina Ali, akamwambia nenda wapige hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
صلوا على محمد وآل محمد.
Sayyiduna Ali alipofika kwenye ngome ya Khaybar kulikuwa na daraja. Daraja lile mlango wake hapavukiki. Ukishavuka au ukishavuka pana mlango. Mlango ule, geti lile kuliangusha linahitajia watu 44 wanaume wanaoshiba vizuri. Wanaume wanaoshiba vizuri, wanaokula vizuri 44 ndio ule mlango uweze kuuangusha. Sayyiduna Ali yeye akauangusha kwa mkono wake. Ibnu Abil Hadid al-Mu'tazili Msuni anapoulizwa kuhusu nguvu zile, mbona Ali alikuwa na nguvu za ajabu, anasemaje? Anasema tilka quwwatun rabbaniyatun, zile ni nguvu za kiungu, sio nguvu za kawaida. Haitaki salawatu hiyo. Sasa ushindi huo, Jaafar at-Tayyar, Jaafar bin Abi Talib, yeye anarudi kutoka Afrika, kutoka Habasha, na Habasha yenyewe haijulikani ni wapi. Wengi wanasema ni Ethiopia. Nani kasema Ethiopia? Inawezekana ni hapa Tanzania kwa Wazaramu, inawezekana. Inawezekana ni Unguja Zanzibar, inawezekana. Kwa hiyo Waafrika tuna fahari kwamba hijra ya kwanza iliyofanywa na masahaba waliotumwa ni Mtume ilikuwa ni katika bara la Afrika. Hijra ya kwanza kabla ya hijra ya Madinatun Munawwaratun, kabla ya hijra ya Madina ilikuwa ni hijra ya Afrika. Sasa aliporudi katika mambo aliyofanyiwa Jaafar, Mtume sallallahu alayhi wa ale pale pale msikitini kwake Akamchorea ramani, akamwambia hapa jenga nyumba yako. Kwa hiyo nyumba ya Jaafar bin Abi Talib ilikuwa imetegemeana na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanawachuoni mkubwa Al-Hurr Al-Amili aliandika kitabu chake kinachoitwa Wasailu Shia. Ananakili hadithi nyingi. Moja ya hadithi ananakili kwamba Al-Imamu Sadiq alayhi salam aliwahi kuulizwa kuambiwa, je, inaruhusiwa mtu kumng'ang'ania ndugu yake anapokutana naye? Ha? Siku nyingi hujasafiri kwenda Kondoa. Leo umekwenda Kondoa, umekutana ndugu zako wa Kondoa. Je, inaruhusiwa kumng'ang'ania, kukumbatiana, kumbusu? Akasema ndiyo Elimamu Sadiq. Kwa nini? Anasema kwa sababu siku ilipofunguliwa Khaibar, Jaafaru Tayyar alifika kwa Mtume kutoka Habasha, akamwambia Mtume. Mtume akasema kumwambia Jaafar, sikiliza maneno hayo, wallah ma adri biayihima ana ashaddu sururan biqudumi Jaafarin am bifathi Khaibar. Sijui mimi nifurahishwe ni lipi kwa kiasi kikubwa. Je, ni kwa sababu ya kufika kwa Jaafar au ni kwa sababu ya ushindi wa Khaibar? Sijui lipi ambalo limenifurahisha sana. Mtume akamwambia Jaafar, Mtume akamrukia Jaafar, fawathaba faltazamahu waqabbala baina ainai, akamkumbatia akambusu, alafu akamwambia hivi, Jaafar, ala utik, je nikupe kitu kizuri? Je nikupe zawadi? Masahaba wa Mtume Muhammad wakawa wanamwangalia Jaafar kwamba Jaafar atapewa fedha, maana pamejaa pale ngawira zote zimekusanywa, mali, madhahabu, mafedha, masilaha yamejaa ya Mtume Muhammad aliyoyachukua Khaibar kwa Mayahudi. Sasa masahaba wanaangalia Jaafar atapewa nini? Madhahabu, atapewa fedha, atapewa vitu gani? Ala utik, ala amnahuk. Watu wakatarajia atapewa fedha. Mtume akasema, akampa Jaafar, akamwambia salli arba'a rakaat ma sallaitahunna ghafara laka ma bainahunna au ghufira laka ma bainahunna. Allahu akbar. Utakaposwali rakaa hizo nne utasamehewa ma bainahunna, madhambi yote uliyoyatenda siku hiyo, maasia yote uliyoyafanya siku hiyo. Ukiswali hizo rakaa nne, madhambi hayo yote yatafutwa. In istata'ta kulla yawm, ukiweza kwa siku swali mara moja. Ukishindwa basi kila siku mbili, siku moja ichague uswali swala hiyo. Ukishindwa basi hata kwa wiki jitahidi uiswali. Lakini ukishindwa basi hata mwezi mmoja mara moja uiswali. Ukishindwa basi kila mwaka iswali mara moja. Fa innahu yughfaru laka ma bainahuma, kipindi hicho chote hicho katikati hicho, ndani ya muda huo wewe utasamehewa madhambi hayo. Swala hii inajulikana kwa jina la Salatu Jaafaru Tayyar, ambayo kwa ndugu zetu Ahlu Sunna ikijulikana ni salatu tasbih, nayo ni rakaa nne ambayo Sheikh Abbasul Kummi ameizungumza kwa kirefu na akataja vile vile kunut ambayo inasomwa katika rakaa hizo nne. Kwa sababu ya muda hauturuhusu, Ningewaombeni mrudi kwenye Mafatihul Jinan na swala hiyo mjitahidi msiiache, ima kwa siku, kwa siku mbili, kwa wiki mara moja, kwa mwezi, basi hata kwa mwaka mmoja. Mwenyezi Mungu na kuomba ya Rabbi kwa baraka ya kumkumbuka bwana mkubwa huyu Jaafar bin Abi Talib, Mungu tupe taufiki, tupe na nguvu tuweze kufuata mwenendo wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, swala hii salatu Jaafar, na sisi ni wavivu wa ibada ya Rabbi, tunakuomba utupe nguvu na taufiki, basi tuifanye hata mara moja kwa wiki salatu Tayyar, salatu Jaafar Tayyar na salatu tasbih. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za bwana huyu, yoyote ambaye anatukusudia sisi sote hapa kwa shari na ubaya, Mwenyezi Mungu usambaratishe ubaya wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za Jaafar Tayyar, aina zote za maradhi na magonjwa tuliyokuwa nayo katika vifua vyetu, nyoyo zetu, miili yetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za shahada ya bwana huyu utuondolee maradhi tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, makosa yote tuliyokukosea yawe ni makubwa yawe ni madogo, kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za kikao hiki, Mwenyezi Mungu tufutie madhambi yote tuliyokuwa nayo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.